Kauli mbiu yetu ni ile ile ya kuamini ya kwamba Mtanzania Digital tunakuletea taarifa tofauti tofauti, tunakuletea details nyingi tofauti tofauti juu ya kukuaminisha kwamba unatakiwa kusubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Lakini kumbuka moja kati ya siri ya Mtanzania Digital ni kushawishi wadau, pia kusupport mziki wa Kitanzania uweze kufika mbali. Na hapa naye moja kati ya artist anayefanya mziki wa Kibongo Flava na kwenda kumtambulisha kwenu kupitia Mtanzania Digital. Mambo vipi bro?
Mambo poa, niko shwari.
Uko poa? Rijo the boy.
Yeah, Rijo Boy.
Okay, uko poa kabisa.
Niko shwari.
Okay mzee, tuzungumzie sasa project yako mpya ambayo umekuja kuitambulisha leo inaitwaje?
Inaitwa Nipe, wimbo wa Nipe unapatikana YouTube. Ukiandika tu Rijo Boy utaiona imeandikwa Nipe. Watanzania popote walipo, mashabiki wa subscribe kwa kupitia jina la Rijo Boy.
Okay.
Yeah.
Video umefanya na nani pia audio umefanya na nani Rijo Boy?
Yeah. Video tukianza na audio nimefanya na Sabi Maduhu na video tena nimefanya na Sabi Maduhu. Kwa hiyo ni mkono wa mtu mmoja.
Okay.
Ndio.
Na hii ni project yako ya ngapi labda?
Hii ni project yangu ya kwanza.
Mwanzo mzuri, nimeona mzee bonge la video pia umeimba vizuri. Siri ni nini kwanza kupitia talent yako ambayo unayo?
Yani kwa kweli mimi kipaji cha muda mrefu kwa kweli napenda sana Bongo Flava. Kwa hiyo ndio maana bado naendeleza Bongo Flava yani.
Okay.
Ndio.
Turudi nyuma, back in the days kidogo kitambo, nani ambaye alikushawishi mpaka ukaingia kupenda sasa mziki wako Bongo Flava ukaanza kuimba mzee?
Haya, kwa kweli msanii aliyenivutia sana ni MB Dog. Ndio.
Kwa nini MB Dog akati wapo wengi tu mzee?
Yani kwa kweli ndio tunasema ndio role model wangu.
Okay.
Ndio.
Okay.
Ndio role model.
Okay, na kipindi hicho nakumbuka ilikuwa mwaka gani sasa end of the day ukaamua kuwa serious kuingia kwenye game?
Kwa kweli serious nimeanza 2015 ndio nikaamua nianze kuanza game la Bongo Flava.
Okay.
Ndio.
Umesema moja kati ya msanii ambaye ulikuwa unamtazama kwa macho mawili kuja kuamini kuwa kama yeye ni MB Dog. Ushakutana naye labda?
Kwa kweli MB Dog sijawahi kukutana naye na natarajia kukutana naye. Naomba popote alipo kama ananisikia na ananiangalia katika TV, naomba anitafute.
Okay.
Ndio.
Maneno gani machache unaweza kumwambia kwake sasa hivi?
MB Dog popote alipo ni mdogo wake Rijo Boy na mfeel kinoma. I really appreciate his presence. Popote alipo naomba nitafute kwa namba ya 0764466199.
Okay, Rijo Boy, wewe unawakilisha wapi sasa? Maanake wasanii wengi waga wana icon ya kuwakilisha sehemu zilizotokea. Kwako ipo vipi?
Mi Rijo Boy nawakilisha pande za Kigoma.
Kigoma, K-Town, okay.
Yeah. Kwa hiyo popote walipo mimi napatikana K-Town.
Okay. Sehemu gani pale mzee tukija Rijo Boy jamani yupo hapa hapa bwana anafika, na hata mtoto mdogo anampeleka.
Yeah.
Wapi?
Rijo Boy inapatikana sehemu ya Mahembe Kigoma pale. Popote walipo pale ukinitafuta utanipata.
Okay.
Ndio.
Okay. Ukiwa mmoja kati ya msanii chipukizi ambaye umekuja kwa kasi, speed ya kasi, unahisi mziki wetu wa Bongo unakoma wapi kwa wasanii wanaoanza sana sana?
Kwa kweli unakwama kwa kukosa wadhamini, vile vile na Watanzania wengine wanachukulia kwamba mziki wa Bongo Flava kwamba ni mziki wa kihuni. Kwa hiyo hapo ndio tunapokwama, kukosa support management ndio unajikuta inakuwa ngumu kufanikisha malengo.
Okay.
Ndio.
Okay. Tuzungumzie sasa jinsi ya kuboresha labda mziki wetu kupitia chipukizi wanaochipukia kwenye mziki wa Bongo Flava, wadau wa Tanzania, serikali na kutazama kupitia Mtanzania Digital. Rijo Boy, unaweza kuambia nini?
Kwa kweli mimi napenda kuambia kwamba popote walipo waangalie vipaji vinavyochipukia, wajaribu kuvipa kipaumbele, kujaribu kuvisapoti, kuandaa tamasha mbalimbali katika kuangalia kutest vipaji vya wasanii wanaochipukia, vile vile kuanza kuweka management mbalimbali ambazo zitajaribu kuwakuza vipaji vyao.
Okay.
Ndio.
Okay.
Na serikali popote ilipo ijaribu kuangalia watu wenye vipaji na ijaribu kuwafanyaje kuwapandisha juu.
Okay.
Ndio.
Tuzungumzie sasa project ya Nipe. Inahitaji kuprove kama ulichofanya ni wewe na Watanzania pia waweze kutazama kupitia Mtanzania Digital. Mike hii hapa, twende kazi.
Yeah. Kwa kweli wanaposikia kwa Mtanzania Digital, anayeongea hapa ni Rijo Boy, anaenda na kibao cha Nipe. Wendo wangu mabuba, tabibu wa moyo, njoo unipoze roho, unipe asari. Uzuri wako mami kwangu unatisha, nipe nikupe mami, hayo ndo maisha. Katika mapenzi mami nitakufikisha, kipi unataka mami niweze boresha. Unaniachaga hoi unapozungusha, kiukweli kwako ATM nadondosha mama we.
Okay.
Yeah.
Okay, asante, umetisha sana. Kwa nini nipe? Kwa nini nipe kwanza? Umezungumzia nipe, umezungumzia mapenzi mzee. Kwa nini kwanza?
Yeah, unajua mapenzi ndio yamerun dunia. Hii hapa inakuwa imededicate kwa wale ambao wanawaimbia wapenzi wao kwamba nipe mapenzi ya ampe malavidavi.
Kwa nini tusingeama labda kwenye siasa? Magufuli unafanya kazi vipi?
Hiyo ipo kwa sehemu yake. Itafata tu, hamna shida, wakati ukifika itafata.
Okay. Siri ya kuandika nipe ilikuwa ni nini sana sana? Idea ilitoka wapi? Kwa nini neno ni nipe? Tukiachilia mbali mapenzi sasa hapa, kipi ambacho kilikuwa sana excited ukaweza kuamini kwamba hii ngoma lazima niifanye iandikwe nipe?
Hii hapo nilikuwa nimededicate to my wife. Nikasema hii ni zawadi ya kwanza kwake.
Ukigoma.
Ndio, yuko Kigoma. Ndio.
Ni kazi.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie mikakati 2019 sasa hivi na kuendelea. Mikakati ni ipi inayofuata mzee Rijo the Boy, watu waweze kumtambua na kumwaminika?
Kwa kweli mikakati yangu, wa Tanzania, mashabiki wangu popote walipo, watarajie vitu vizuri na vitu vinono, pini juu ya pini na video juu ya video. Kwa hiyo Watanzania popote walipo nahitaji support yao kwa sababu mimi bado msanii nayekuja. Kwa hiyo wajaribu kunipromote popote walipo, manager wanaotaka kumsupport Rijo Boy na wakaribisha kwa mkono mmoja.
Okay.
Ndio.
Una kipaji mzee cha kuimba na kuandika vipi? Umeandikiwa mzee humu ndani au?
Hapana, huyu wimbo wangu nimejiandikia mimi na kipaji cha kuimba na kuandika.
Unaandikiwa bwana.
Naandika mimi mwenyewe kabisa.
Kweli kabisa.
Ndio.
Inachukua muda gani mzee kuandika labda ngoma mpaka inakamilika na inaisha, unaingia studio?
Yaani mimi hata wiki haiwezi kaisha. Yaani ndani ya siku mbili kwa ngoma moja siku mbili imeisha.
Kwa ngoma moja tu. Okay, Rijo Boy, tumalizie sasa. Wadau wa Tanzania wanakutazama kupitia Mtanzania Digital, pia mashabiki zako, unaweza kuambia nini kupitia mziki wako sasa hivi?
Kwa kweli washabiki wangu naomba wanisapoti tu. Nawapenda sana. Naomba popote nilipoenda kinyume kwamba napohitaji marekebisho katika mziki wangu huu wanaoangalia, basi naomba komenti zao za hali na mali kwamba nifanye nini, nirekebishe wapi, na vile vile naomba wanisapoti, waingie YouTube, wasubscribe ngoma yangu ya Nipe. Waandike tu Rijo Boy, wataiona pale, wasubscribe vya kutosha ili kusudi nipate viewers wengi na subscribe wengi.
Okay.
Ndio.
Anaitwa Rijo Boy, ngoma inaitwa Nipe, ndio imeshatoka kupitia YouTube channel yake. Unaweza ukaingia kwenye channel yake ukasubscribe kwa kuweza kupata taarifa nyingi, midundo mingi ambayo inayofuatia kupitia kipaji chake. Mimi nakuaga, mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Nakushukuru sana na nakuaminisha kwamba ukisubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital utapata taarifa nyingi za kijanja, pia mambo mengi sana kama ambayo tumekuletea sasa hivi kupitia Rijo Boy all the way toka K-Town Kigoma. Amekuja kutambulisha bonge la video yake inaitwa Nipe. Bye.